Naam, hatimaye Da Young African wananchi mmekwenda kuandika historia kuweza kufika nusu fainali. Furaha gani ambayo mnayo?
Ya, tuna furaha. Unajua hili sio jambo la kila siku wala sio jambo linalojirudia. Kwa mfano Yanga Afrika kwanza tumeanzisha tujawahi kufika nusu finali. Kwa hiyo ni nusu finali yetu ya kwanza, inaonyesha ni ukubwa hili jambo tumelibeba kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ni furaha, ni miongoni mwa watu tulioandika historia kwamba 2023 Yanga Afrika anaenda nusu finali. Tulikuwepo kiwanjani kwa vibe kubwa. Kwa hiyo sio jambo dogo. Hivyo tunamshukuru Mungu tumeenda nusu finali, tunatazamia mechi ya nusu finali. Robo finali sasa imeshaisha, tuko kwenye semi final. Hivyo mzee.
Palikuwa pana timu mbili kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha kwenye hii michuano mikubwa ya kimataifa. Simba ambaye jana ameaga mashindano, wewe umefanikiwa kuingia nusu fainali. Yeye amefeli na misimu minne mfululizo ameishia robo. Unahisi kuna nini ambacho ndio jifunze kwenye klabu yenu? Kwa mara ya kwanza mmeanza, mmefikia nusu na mnaendelea. Hatujui mtaishia wapi.
Ya, sio mbili tu, zilianza 4, 5, sijui sikumbuki, alikuwa Geita, alikuwa Azam FC, Simba, Yanga, zikaja zikapungua zikabaki mbili, mbili saizi imebaki moja. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Yanga tumejipanga msimu huu. Unajua mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa sio mashindano ambayo unaendea kwa sababu una uwezo tu. Marumo huyu ambao tunaenda kucheza naye nusu finali ligi kuu ya South Africa anashika mkia, lakini inaonyesha ni jinsi gani wewe uta set up mipango yako kuelekea michuano husika. Malindi alikuja kwenye kombe la Mapinduzi, yuko nafasi ya 4 ligi kuu ya Zanzibar, lakini amechukua ndoo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ya mashindano ukijiandaa vizuri, ukiweka mipango mizuri, facility nzuri, mechi husika ukiziamkia vizuri, ni easy kwenda, yani unaweza kuona ni rahisi lakini ina ugumu wake. Kwa hiyo ni kujipanga tu mzee, ni kujipanga. Kwa hiyo na imani Yanga tumetoa fundisho, kwa sababu wenzetu kila siku mara wanatoka na penalty, mara wanatolewa, wanasema sijui wamekufa kiume. Mimi sidhani kwenye mpira wa miguu kama kuna kufa kiume. Sasa tunasema mechi ikiisha on aggregate 1-1, tunaenda kwenye mikwaju ya penalty ambao wanasemaga haina bahati, lakini pia kama una wapigaji penalty wazuri utakwama tu. Simba ni mara ya pili anakwama kwenye mikwaju ya penalty. Alikwama South Africa dhidi ya Orlando Pirates, amekwama dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo anatakiwa ajiandae kuanzia off the pitch, on the pitch, kwenye penalty kick, kwenye kila kitu. Kwa hiyo nadhani tumetoa darasa la jinsi gani ya kuendea mashindano husika.
Sawa, mmeingia nusu finali lakini mechi ya leo mmepoteza kwa maana kwamba hamjashinda goli lolote. Nahisi kama furaha haijakamilika hivi. Kwa nini? Maana kulikuwa kuna kosa kosa nyingi. Kiufundi unahisi wapi ambapo mlisababishwa mpaka mkakosa magoli goli lolote?
Mimi sidhani kama kuna mwana Yanga ambaye amekosa furaha. Tuna furaha wote kwa sababu timu yetu imeenda nusu finali. Kwa hiyo magoli ni mipango ya mwalimu, tuna set up kuelekea mashindano mzee. Tuna mechi mbili ngumu. Tuna mechi ya ligi kuu ya NBC Jumatano, tuna mechi ya FA Juma ngapi? Jumamosi. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna haja ya wachezaji kutoa jasho jingi kiwanjani wakati tushashinda Nigeria kwa goli 2. Kwa hiyo nadhani Mwalimu Nabi alikuja kwa tactic nzuri ya kulinda matokeo zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu the more unavyoshambulia ndo the more unavyoacha space ya wewe kushambuliwa na timu pinzani. Kwa hiyo that's why ndo maana akamchagua Ibrahim Bacca ambaye ni mtu ambaye man to man anakaba pase, Kibwana Shomari anakaba, anakufa vizuri kwenye kukaba kuliko kwenye kushambulia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Mwalimu Nabi alikuwa ameitazamia kiufundi, nisiende kutafuta magoli mengi ila nilinde ushindi niweze qualify semi final. That's why wana Yanga wote hamna aliyekasirika. Kukosa magoli kubwa tu panatokea tu duniani kote, amsha amsha kiwanjani zipo zile ambao shabiki anataka goli, lakini wachezaji wanaenda na mbinu ya mwalimu. Kwa hiyo wachezaji wameenda na mbinu ya mwalimu, tumefanikiwa, hatujafungwa goli, kwa hiyo tumeondoka na clean sheet, tumefuzu, tumeenda semi finali. Kwa hiyo ina maana ndo target za mashindano, usitumie nguvu nyingi afu kesho ukaenda kuumbuka. Unacheza kwa malengo, tumecheza kwa malengo.
Kuanza kwa Clement Mzize na Fiston Kalala Mayele, unahisi mwalimu kumempa faida?
Yes, kumempa faida kwa sababu kipindi cha kwanza ndo kipindi ambacho tumeshambulia kushinda hata kipindi cha pili. Kwa hiyo mwalimu kuanza na double striker haijamlipa kwa goli, lakini zile movement za washambuliaji tulikuwa tunaziona. Kuna chance alikuwa anapata Mzize, ile umakini tu ulikosekana kuingiza mpira wavuni. Mayele kuna chance alikuwa anapata, ilishindikana tu kuingiza mpira wavuni. Kwa hiyo kuanza na double striker kumemlipa japo hakuna goli lililotokea kwenye mchezo wa leo. Sidhani kama alikosea kwa sababu kama ni mipira mbele ilikuwa inafika, lakini attempt ndo zilikuwa zinashindikana. Kwa hiyo mfumo umemlipa ila hakupata magoli.
Lakini unahisi kipi ambacho kimemfanya mpaka Nabi akose goli lolote leo?
Ni tactics na tactics alizoamua kwenda kwenye mchezo wa leo. Angekuwa anataka magoli ungemuona kwenye kikosi Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni mtu anamwaga maji. Ungemuona kwenye kikosi mtu kama Juma Shabani. Lakini target za Mwalimu Nabi kulinda kwanza ushindi ulioupata. Usije ukasema kwamba umemfunga yule mbili nyumbani kwake, nyumbani kwako utamfunga tatu, nne mpaka tano. Hapana, mpira wa miguu hauko hivyo. Sasa unaona Pyramid anafungwa kwake anaenda kushinda ugenini. Yanga anafungwa kwake anaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango ya mwalimu ambayo ilikuwa inachelewesha zaidi goli. Na mwalimu sidhani kama alikuwa ametarget kwenye goli. Angalia substitution za mwalimu hazikuwa zimelenga zaidi kwenye goli.
Angalia wachezaji wa Yanga, miili yao ilikuwa imejiandaa zaidi kwenda nusu fainali kuliko hata hilo goli unalolisemea wewe la mama. Kwa lengo la mwalimu limetimia, lengo la Yanga Afrika limetimia, tumeenda nusu fainali mzee, ni furaha furaha furaha. Kosa magoli, kosa magoli, yaani hizo story acheni. Hiyo tunasemaga ni mbaazi, kosa maua usingizia jua. Yanga Afrika tumequalify nusu final mzee.
Wanasema mashujaa wamerejea. Klabu ya Simba mashujaa wao leo wamewapokea airport kwa maua. Wamekosa kuingia nusu finali kwenye Champions League lakini wamepokea kwa maua. Nyinyi mmeingia, mnahisi mnatakiwa mfanyiwe nini ama hawatakiwa wafanyiwe nini?
That's the difference. Yanga Afrika tunakuja kiwanjani kuisupport timu yetu kwenye mchezo wa robo finali kuitafuta nusu finali. Wenzetu wanaenda airport kuwapokea mashujaa. I don't know kama ni mashujaa wametoka vitani, Khartoum wapi. Kama wao wanaamini kumtoa Raja Casablanca kwa mikwaju ya penalty ni ushujaa. Ni wao, kila mtu ana perspective yake mwenyewe. Kwa hiyo tuwaachie wao. Mimi sio muumini wa kuongelea Simba zaidi. Mimi naongeleaga Yanga, Yanga yangu 1 2 3 kaenda. Kwa hiyo Simba sijawapaga nafasi kuwaongelea. Kwa hiyo unaweza ukaniuliza maswali, mimi unaweza ukaniuliza nani alikosa penalty nisimkumbuke, japokuwa mpira nimeangalia. Target yangu mimi iko Yanga Afrika. Kwa hiyo tuiongelee Yanga zaidi kuliko Simba. Simba ni timu nyingine na mashabiki wao wanaweza kuiongelea Simba yao kwa wakati wao, mimi tuiongelee zaidi Yanga Afrika.
Sawa, kwa hiki kilichofanyika ama kwa hatua ambayo Yanga imefikia, bila shaka kuna pongezi kubwa lazima ziende kuanzia kwenye management, labda kwa wachezaji. Kuna kitu ambacho labda Simba anatakiwa ajifunze kwa Yanga, kipi iko?
Ya, Hersi anatoa funzo bila daftari bila nini, anatoa funzo kiwanjani. Mzizi wa mambo yote Tanzania kwenye mpira wetu, quality players. Ndio maana unaona engineer anaenda anashinda signing na TP Mazembe ya Kennedy Musonda. Ameshinda signing ya Kennedy Musonda. Angalia goal contribution ya Kennedy Musonda kwenye mashindano ya CAF Confederation. Ana contribution karibu ya magoli 5. Hiyo ndo tunaongelea nguvu ya pesa. Engineer Hersi na wadhamini wetu GSM. Kwa hiyo kuanzia wadhamini ukiacha kwa uwezo kama mwekezaji kwenye timu kubwa unaenda kuwaletea watu sawa dogo, Akpan, sijui Augustine Okrah, ukataka ushinde mashindano ya CAF Champions League au Confederation ni ngumu. Kwa hiyo ni kuwekeza mentality, mwalimu mzuri, wachezaji kujitoa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kiwanjani, itakuofa wewe kwenda nusu finali, robo finali, finali, hata kubeba ubingwa. Yanga Afrika sasa hivi tusipobeba ubingwa, sidhani kama tutakuja kuwa na njia nyepesi kama hii. Kwenye yani kila kitu mpaka mashabiki tuko kwenye vibe la hali ya juu. Ni sisi wenyewe. Nashukuru Mungu tumempata Marumo kwa sababu Marumo ni mpinzani ambaye tunamweza. Yuko kwenye nafasi za chini, hatubezi kwa sababu ana target zake kwenye mashindano. Tungempata Pyramid ingekuwa ngumu. Ukiangalia mechi tunaanzia nyumbani. Pyramid anakuja anajiangusha, anajiangusha, draw. Tunaenda kwake Mazabe Mazabe Figisu ametufunga goli. Tumetoka. Lakini Marumo ni mpinzani ambaye tunaamini tunaweza, yani ukitoa Figisu ukitoa nini, ni mpinzani ambao tunaweza tukachallenge naye vizuri na tunaweza tukaenda hata finali yenyewe tukaenda kuvaa medali. Haijalishi ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, as long as umeshacheza CAF final ni umeka rekodi. Kwa hiyo na imani Yanga Afrika tunaenda kukifanya kitu hicho. Msimu huu tuko na timu nzuri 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 sana.
Tunamaliza na hii hapa hii. Mlianza kusema kwamba Yanga mnatamani makundi, mkasema mnamtamani robo, mkasema mnatamani nusu. Ndio tusemeje, mwisho nusu ama tunaweza kuchukua kombe?
Quality players, timu bora imetulipa, imetupa extra option. Tulikuwa tumetarget makundi, tumefuzu makundi. Tumetarget robo finali. Robo finali tumepasua, tumeenda semi final. Kwa hiyo ni matunda tu ya ile timu yetu nzuri, lakini malengo na matamanio yetu tumeshayafikia. Kinachoendelea tu ni Yanga Afrika wanatupa option, wanatupa na kitu kingine cha extra na ambacho lazima tu appreciate kama mashabiki. Tunaendelea kuwapongeza, wanafanya kazi kubwa kuanzia technical bench, viongozi, mwalimu Nabi mpaka wachezaji. Kila mchezaji wa Yanga anacheza kwa spirit kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, wanaendelea kutuofa kitu kipya kipya kipya. Tushatoka kwenye malengo, saizi tuko kwenye saizi Yanga Afrika tukianguka nusu finali, finali haikuwa target yetu. Kwa hiyo tunaishukuru timu yetu imetufikisha huko ambao tulikuwa hatupatarajii.
Shukrani sana.
Shukrani sana mzee.